Mtazamaji wa Jugo Media, leo ni siku nyingine, karibu tena kwenye kipindi cha Swalimoja, na swali la leo nataka nijue mama kanisa ni nani? Na jibu lake ni kwamba mama kanisa ni kanisa lenyewe. Kwa hiyo nataka nisikie majibu ya watu watasema nini. Mama kanisa ni nani? Hii ni Jugo Media na mimi ni Ben Kiko. Ukisikia neno mama kanisa ni inamaanisha nini?
Mama kanisa. Mama kanisa au kanisa mama?
Mama kanisa.
Hapa sasa sielewi.
Mama kanisa au ni mwanamke ambaye labda ni mke wa mchungaji au mke wa
Hamna.
Wewe ukisikia mama kanisa unasikia unawaza nini?
Hapo mke wa mchungaji.
Mama kanisa ni mke wa mchungaji.
Kwa watu wanapomaanisha sasa hivi.
Aha, watu wanamaanisha kwamba mama kanisa ni mke wa mchungaji. Okay. Hivi ukisikia neno mama kanisa wewe unafikiria nini?
Mama kanisa. Mama kanisa kama mchungaji.
Ni kama mchungaji.
Ndio.
Ndio anaitwa mama kanisa.
Mama kanisa.
Au ndo ni mchungaji mwanamke?
Mchungaji mwanamke.
Aha, ndo anaitwa mama kanisa.
Angekuwa mwanamume ndo angeitwa nani? Mchungaji.
Kwa hiyo labda kwa mwanaume anaweza kuitwa labda baba kanisa.
Anaweza kaitwa baba kanisa ndio.
Aha, lakini kama kwa sababu ni mwanamke anaitwa mama kanisa.
Anaitwa mama kanisa ndio.
Hivi ukisikia neno mama kanisa wewe unafikiria ni mama kanisa ni nani?
Mama kanisa ni Bikira Maria na ni msimamizi wa kanisa. Alikabidhiwa kanisa.
No, thank you.
Mama Bikira Maria ndo anaitwa mama kanisa, Mama Bikira Maria.
Mimi ninavyoelewa, lakini na wanamfananisha kanisa na mama kwa sababu ni mlezi.
Hapana.
Kwa hiyo mama kanisa ni Bikira Maria.
Nafikiri hivyo.
Epuka hiyo kabisa.
Hivi ukisikia neno mama kanisa wewe unafikiria ni nini mama kanisa?
Mama kanisa nafikiria ni mmiliki wa eneo la kanisa.
Mage hapo kwanza ncheke.
Yule mtu ambaye anamiliki eneo la kanisa ndo anaitwa mama kanisa.
Au inawezekana ikawa ni mtaa ambao uko maarufu kwa eneo hilo kwa kutumia jina la mama kanisa.
Kwa hiyo Okay.
kupata.
Kwa hiyo hata mtu akiwa mwanaume au mwanamke akimiliki tu eneo la kanisa ni mama kanisa.
Yaani inategemea, kuna sababu maalum. Mama kanisa ni mmiliki wa eneo sana, inategemea imetumika katika mamlaka, kwa sababu hiyo ni tungo tata. Tegemea na matumizi ya namna gani.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kama mama kanisa ni mama ambaye anamiliki kanisa au mama labda ni mtu ambaye ni mtu wa ibada. Kwa kama kumtumia kama mama kanisa. Kwa hiyo inategemea imetumika katika namna gani.
Mama kanisa, wewe ukisikia neno mama kanisa unafikiri inamaanisha nini? Mama kanisa ni nani? Au unaweza kawa wewe kwa muelewa wako ni mke wa mchungaji au ni nani? Mama kanisa.
Sio mke wa mchungaji.
Ni nani? Kwa uelewa wako yani.
Najua ni kanisa.
Mama kanisa ni kanisa lenyewe.